Came here to announce the rise of Prophet Clear Malisa. In Africa, I salute prophets. We have prophets and prophets and prophets.
Watakande. Tuna nabii wa nabii, lakini nimekuja hapa siku ya leo kumtangaza kuinuliwa kwa nabii.
But I came here today to announce the rise of a prophet. Yes, Lord. Ah! Holy Ghost, take the anointing. Rakapasatelebosa, rakaketelebo.
15
I want you to open the book of 1 Corinthians 15,
mstari wa 41.
verse 41.
Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Sema iko tofauti ya fahari.
Iko tofauti ya fahari.
Kuna aina kuu saba za nyota, lakini kuna makundi matatu ya nyota.
There are 7 types of, but there are 3 groups of stars.
Lakini nyota ya aina ya kwanza
But the first type of star,
au utofauti wa nyota unapimwa na utukufu ambao nyota inabeba.
the difference of stars is in the glory that they carry.
Kuna nyota ya aina ya kwanza inabeba utukufu wa nuru ya jua.
There is a star of the first type that carries the glory of the sun.
Ni nyota, lakini nuru inayotoa ni aina ya nuru yenye mwanga kama wa jua.
It is a star, but the glory that it gives out, it is the glory that has the light of the sun.
Mtu akiwa na nyota aina hii,
If a person has such a star,
anawahi, jua linawahi kuchomoza.
the sun comes out first.
Manake anawahi kufanikiwa katika maisha yake haraka.
That means he prospers fast in his life.
Watu wenye nyota yenye nuru ya jua
The people who have the star with the glory of the sun,
wao ni tofauti na wenye nuru ya mwezi.
they are different from those with the glory of the moon.
Wao wanaonekana mapema katika maisha yao.
They are seen very early in their lives.
Miaka kama vile Daudi miaka 17 tayari anajulikana.
17 years of David, he was already known.
Kama vile Yesu miaka 12 tayari anajulikana.
As Jesus, 12 years, he was already known.
Nyota yake ilikuwa ina utukufu wa nuru ya jua.
He started the glory of the sun.
Leo kila ulioko hapa ninakuombea na nyota yako ikabebe utukufu wa nuru ya jua.
I receive.
Lakini tatizo la nyota yenye utukufu wa jua,
But the difference of the stars,
inachomoza mapema, inazama mapema.
it arises early and it sets early.
Ndio maana kuna kauli inasema watu wenye roho nzuri hawadumu.
That is why people say that those people with a good heart do not last.
Ndio maana na Yesu alikuja akajulikana mapema, lakini akafa mapema.
That is why Jesus came, he was known early, but he died early.
Samson alijulikana mapema, akafa mapema.
Samson was known early and died early.
Yosia alikuwa mfalme katika miaka 8, alikufa mapema.
Josiah was a king in 8 years, but he died early.
Unaenda kumwambia Bwana, nataka niwe na nyota yenye nuru ya jua,
You are going to tell the Lord that you want to have a star with the glory of the sun.
lakini nisaidie nisiondoke mapema.
But help me not to leave early.
Si kama naongea na watu wenye nyota ya nuru ya jua. Utajuaje wewe una nyota nuru ya jua?
How will you know that you have the glory of the sun?
Kilichomfanya baba yako afanikiwe miaka 70, wewe miaka 10 tayari umeshafanya.
You will prosper in 10 years.
Yeyote mwenye dalili za kufanikiwa mapema, manake una nyota, lakini nyota yako ina utukufu wa jua.
Whosoever who prospers early has the glory of the sun.
Utakuta unafanikiwa mapema, lakini huwa hamdumu.
You prosper early, but you do not last.
Unaenda kumwambia Bwana, is not my fault.
Utaambia Bwana kwamba sio kosa langu.
Sio kosa langu kuwa na nyota ya jua.
It is not my fault to have the glory of the sun.
Na nitakuwa na nyota yenye utukufu wa jua, yenye fahari ya jua, lakini nisaidie nisife mapema.
And I have the star with the glory of the sun. With the glory of the sun. But help me not to die early.
1 2 3, omba.
1, 2, 3, prayer.
Leje prasopranagada. Raesha parakatata.
Yakashakata renamate.
Rane mama yegedeo shaprano.
Rekata shakata raba.
Rakos parina marina shotoi kata. Mankata yokata rayamaso. Bayeso pseleha.
Is in Jesus name.
Amen.
Aina ya pili ya nyota ni nyota yenye utukufu wa nuru ya mwezi.
The second type of the star is the one that has the glory of the moon.
Yes.
Mwezi hauonekani asubuhi.
The moon is not seen in the morning.
Mwezi unaonekana usiku.
The moon is seen at the night.
Hawa watu wenye nyota aina hii ni watu wanafanikiwa. Anajenga nyumba akiwa na miaka 70.
These are the kind of people who build their houses with the age of 70 years.
Anakuwa superstar akiwa na miaka 100.
They become superstars at the age of 100.
I don't know if you understand me.
Sijui kama unanielewa.
Anachelewa kuonekana.
He delays to be seen.
Anafanikiwa katika baadaye, katika uzee, jioni ya maisha yake ndio anafanikiwa.
He prospers at his old age.
Jioni ya hatima yake ndio anaanza kuchomoza.
At the evening of his destiny, he arises.
That is not me, that is not me.
Huyo sio mimi, huyo sio mimi.
Yes.
Anajenga nyumba miaka 70.
He builds his house at 70 years old.
Anakuja kuhamia akiwa na miaka 75.
And he comes into it at 75 years of old.
Anafurahi kidogo miaka 3 kisha anafariki.
He rejoices a little and he leaves this world.
Kuna mwanamuziki mmoja, nafikiri ni Nigeria,
There is a certain popular musician in Nigeria.
amekuwa maarufu kwenye muziki wake akiwa na miaka 81.
He became popular at the age of 81 years.
Akawa superstar kwa miaka 2 kisha akafa.
He became a superstar for 2 years, then he died.
Can you imagine?
Unaweza ukatafakari.
Watu wenye nyota yenye nuru ya mwezi
People with the star, with the glory of the sun, of the moon, they are the kind of people.
wanakuwa ni watu ambao wamezungukwa na uchawi.
They are surrounded with witchcraft.
Mwezi unaonekana kwenye giza, wanakaa katikati ya wachawi.
The moon is seen at night. They stay in the midst of witches.
Mwezi, watu wenye nyota ya mwezi wao huwa hawaombi maombi ya moto.
The moon, the people with the glory of the moon, they do not know the prayers of fire.
Ndio maana watu wanaweza wakatembelea kwenye mwezi lakini hawawezi kutembelea kwenye jua.
That is why people can go to the moon but not to the sun.
Watu wenye nyota ya mwezi wako wanakumbatia wachawi.
The people with the star of the moon, they embrace the witches.
Wanakaa kwenye giza wanakumbatia wachawi mpaka wanakuja kuchelewa kufanikiwa.
They stay in darkness and embrace the witches.
That is not my star.
Hiyo sio nyota yangu.
Sema nakataa kuchelewa kufanikiwa.
Nakataa kuchelewa kufanikiwa.
Hebu sema nakataa kuchelewa kufanikiwa.
Delay to prosper.
Kama wewe ni kijana uko hapa, kama wewe ni mzee uko hapa, mwambie baba, leo nabadilisha nyota yenye utukufu wa mwezi naiondoa, naweka utukufu wa jua kwenye nyota yangu leo.
If you're a youth and you're here, if you're the old man and you're here, say, Lord, today I change. I remove the star with the glory of the moon, and I take the glory of the sun.
1 2 3, prayer.
Rakasopayama ladiama riyamaje akaragadono.
In Jesus name.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Nasema kati ya sasa na mwaka mmoja ujao ukawe superstar.
I receive.
Between now and 1 year to come, become a superstar.
Kati ya sasa na majira machache yajayo ukawe superstar.
I receive.
Between now and
Nasema nyota yako ianze kung'aa.
I receive.
let your star shine.
Nyota yako ikang'ae.
I receive.
Let your star shine.
Ikang'ae.
I receive.
Let your star shine.
Ikang'ae.
I receive.
Ikang'ae.
I receive.
Sema nyota yangu lazima ing'ae.
Nyota yangu.
Who is Thomas?
Nani kama Thomas?
Eh?
It's my brother.
Ni kaka yangu.
Your brother is Thomas.
Kaka yako ni Thomas.
Because I see Thomas.
Kwa sababu namuona Thomas, namuona
I see Martha.
Martha is my
Martha,
I see Stella.
sister.
I see Patricia.
namuona Stella.
My sister.
Anasema ni dada yake.
She's not ready. Nasikia mtu kama anaitwa Yasinta. Yasinta.
I hear the name of the person called Jacinta.
Yasinta.
Jacinta.
Kabibi kababu kibabi bibi babiba. Yasinta, ninaona uchawi ambao shetani ameutupa kwenye maisha yako.
I see witchcraft that the devil has thrown into your life.
Kwa sababu ninasafiri kutoka hapa naingia mpaka Kigoma.
I travel from here to Kigoma,
Ushakuwepo Kigoma?
Yes.
Ongea na mimi, ushakuwepo Kigoma?
Ndio.
Sehemu inaitwa Kasulu.
Yes.
Sehemu inaitwa Kasulu.
a place called Kasulu.
Ndio nyumbani kwenu Kasulu.
Ndio.
Ninaona wote nyota zenu zikiwa zimewekwa chini ya ziwa Tanganyika.
Yes.
Kwa sababu ninakuona wewe, namuona mtu anaitwa Asha. Asha ni nani?
I don't know.
Namuona Gerard.
Is mfanyakazi wetu.
Gerard ni nani?
Mfanyakazi wetu.
Mfanyikazi wenu.
Yeah.
Namuona mtu anaitwa Vestina.
Dada.
Dada yako anaitwa Vestina. Ninaona nyota zenu zikiwa kwenye ziwa Tanganyika.
Yeah.
Roho Bwana ananiambia leo mnatolewa kwenye ziwa Tanganyika. Na baada ya leo maisha yenu yanaenda kufunguliwa.
Power! Woo! Daddy!
Kwa sababu ninaondoka hapa nilipo, natoka Ubungo Riverside.
Prophesy.
Napita daraja nafika Mwenge. Ninaenda moja kwa moja mpaka Mbezi Beach.
Yes.
Ninaingia kabla ya kufika, ninaingia ushakwepo Goba. Ushakwepo Goba.
No.
Ninaona eneo Goba. Mungu anasema hivi, kuna eneo ambalo linaenda kuwa released Goba.
Yes.
Sijajua ni kiwanja cha nani ambacho itakiwa kizuiliwe. Bwana anaenda kukupa ardhi katika umri wako, na Yesu anaenda kurejesha kila kilichopotea.
Wow!
Receive.
Power!
Sasa
Professor.
Mafuta. Sameni paka mafuta leo.
ninaondoka kwenye ulimwengu wa roho, ninafika mpaka sehemu naona mawe mengi sana kwenye ulimwengu wa roho.
I live in the realm of the spirit.
Yes, Daddy.
Nikifika Mwanza, ushakuwepo Mwanza.
Yes.
Yes.
Who is Mashuka?
Nani kama Mashuka?
Mashiku.
Mashiko is my dad.
Anasema ni baba yake.
Mashiku is your daddy. Roho Mungu ananiambia roho iliyokuwa imevaa Mashiku, kwa sababu ninaona watu wakiwa wamefungwa kwenye familia.
Yes.
Ninamwona Mata, ninamwona Stella, namuona Patricia, namuona Thomas, namuona Samuel.
My sister. My sister. My sister. My brother. My sister.
Can I prophesy?
Professor.
Roho Bwana ananiambia hivi, familia nzima inaenda kufunguliwa asubuhi ya leo. Chochote kilichokuwa kimefunga familia yako, Bwana anakiondoa asubuhi ya leo. Roho Bwana anasema nyota yako inaenda kung'aa kuanzia sasa.
I receive.
Nyota yako inaenda kung'aa kuanzia sasa.
I receive.
Ninaona promotion kwenye ulimwengu wa roho. Unaona maono ya miaka 10 ijayo kwa ajili ya maisha yako yakiwa yamefunguka mbele ya maisha yangu. Na Bwana ananiambia chochote kilichokuwa kinatesa maisha yako kuanzia sasa na miaka 10 ijayo, ninakuona ukiwa bilionea katika jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I receive.
Power! Professor.
Mafuta.
Ninaona injio na ninaona promotion. Ninaona wazungu na ninaona promotion katika injio. Ninaona kama kazi mpya ambayo Bwana anaenda kukupa.
I receive.
Na I don't know, kuna injio ya aina yote ambayo umeomba kazi. Kwa sababu miaka 2 kuanzia sasa ninakuona ukiwa CEO, ukiwa kama manager kwenye injio, na naona ukiwa unapewa mshahara mkubwa ambao hujawahi kupewa tangu umezaliwa, na nakuona Bwana akiwa anakuinua.
Ndio. I receive. I receive. I receive.
Ninaona mtu anaitwa kama Drake au Cedric akiwa anakupigia simu. Ninaona namba yako ikiwa ushatumia namba ya Airtel.
Yes.
Ninaona namba ikiwa inapigwa simu unaitwa kazini. Naona namba 0, naona 7, naona 8, naona 4.
Yes.
Naona 6, naona 7, naona 0, naona 5, naona 1, naona 7.
Yes.
Itakuwa siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 6.
Mafuta. Sameni paka
Naona ukiwa unapigiwa simu.
mafuta.
Somebody shout fire. Fire! Can I prophesy?
Professor.
Aha!
Hey.
Mafuta.
Hey.
Sameni paka mafuta.
Kuna mzee namuona hapa, maono yake namuona, sinajaribu kumwangalia sura zake, naona zinafanana na wazee wengi wanafanana sura kama ya kwake.
Prophesy.
Lakini jina lako kama Godwin.
Your name is like Godwin.
Jina kama Godwin.
Your name is like Godwin.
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 Godwin. Shetani amekuficha.
The devil has hidden you.
Amen. Amen.
Yesu ananiambia nikuombee.
Amen.
Jesus wants me to pray for you.
Kwa sababu maisha unayoishi si ya kwako Godwin.
The life you live is not yours, Godwin.
Wakati namwombea Godwin, nani anaitwa kama Anna?
Who is like Anna?
I see two Anna.
Ninaona Anna wawili.
Na I see Anna Dimoza, Dimozo, Dimoza.
Ninamwona Anna Limoza Limozi.
Wewe ni Anna nani? Come and you come.
Na wewe njoo.
And you come. No, Anna Dimozo. Dimoso. Walikuwa wameandaa tarehe yako ya msiba kabisa.
They prepared your funeral.
Naiona nyota yako ikiwa kwenye kaburi.
Jesus. I see your star in the
Yesu ananiambia hautakufa bali utaishi.
Jesus says you shall not die but live.
Wewe unaitwa Anna nani? Anna Mtukuru Tutujo Ngombe.
Ndio.
Unaishi wapi?
Mbezi Juu.
Eh?
Mbezi Juu.
Naona ripoti mbaya ya daktari.
I see a bad
Ndio.
I see pollution of your blood.
doctor's report.
Yes.
But the Lord said that I'm healing you today.
Ninaona damu yako imechafuliwa. Lakini Bwana anasema nakuponya siku ya leo.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Professor.
Mama anataka kufungua moyo. Ushakwepo Mbeya.
I've ever been to Mbeya?
Eh? Ushakwepo Mbeya. Kwa sababu ninasafiri mpaka Mbeya.
Ndio.
I traveled to Mbeya.
Mama hautakufa tena bali utaishi.
You shall not die again but live.
Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Ushakwepo Mbeya.
Ndio.
Una mtoto wote anaitwa Irene.
He says yes.
Ndio.
Do you have a child called Irene?
Eh?
First born.
First Irene.
Ndio, daddy.
Anasema ni mtoto wa kwanza.
Alafu una mjukuu anaitwa Olivia
Ndio.
And you have a
au Oliver.
Sababu nakuona Godwin anamzaa Irene, Irene anamzaa Oliver. Lakini naona Oliver akiwa anatolewa sacrifice.
But I see Oliver given as a sacrifice.
Roho Bwana ananiambia kwamba niombe leo, la sivyo unaenda kumpoteza mjukuu wako kipenzi.
God has said to pray for you.
Kwa sababu Bwana ananiambia kwamba maisha yako kalabasakatarabakata. Simama baba, simama baba.
Arise.
Kwa sababu mwaka 2018 ulikuwa wapi?
2018, where were you?
Kwa sababu ninasafiri naingia kwenye nyumba. Nikiingia kwenye nyumba unakaa kuna fence.
Ni kweli.
Naona ni kama kuna gate kama lina kutukutu.
Ni kweli.
Gate kama lina kutu jekundu sajua. Nikiingia ndani nakutana na rangi kama nyeupe ndani, rangi kama nyeupe.
Ni kweli. Ni kweli.
Ananiambia Mungu niondoe mauti iliyozalishwa na mtu anaitwa Ulili, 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 Ulili. Alili ni nani Ulili?
Ulili ni babu yangu.
Babu yako alikuwa Ulili.
Ndio.
Aliingia maagano Mbeya ambayo hayo maagano yanataka kumuua mtu anaitwa Olivia ambaye mjukuu wako. Bwana anasema asubuhi ya leo ukiamini Olivia hatakufa.
Amen. Kwa jina.
Receive.
Yes.
Sema nyota yangu lazima inuke leo.
Power.
Tushakuongea mimi na wewe.
Hapana.
She's not ready.
Hayuko tayari.
Wewe unatafuta nini hapa?
What are you looking for here?
Unaitwa nana? Anna, receive grace.
Pokea neema.
Touch. Receive a grace of God.
Pokea neema ya Mungu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Power. Mungu anaondoa roho ya hasira kwako. Soma. You shall be a great woman.
Utakuwa mwanamke mkuu.
Mamako yuko wapi?
Where is your mother?
Eh?
Hayupo.
Hayupo. Yuko wapi yeye?
She's not around.
Alishakufa.
Alishakufa. Roho Mungu anasema kilichomuua mamako hakitakuwa wewe.
She had already died. What killed your mother shall not kill you.
Nyota yako haipo kaburini, utaishi na utasimama.
You shall live and you shall stand.
Receive grace.
Pokea neema.
I see something strange.
Ninaona kitu ambacho sio cha kawaida.
Can I prophesy?
Professor.
I see.
Naona mtoto analia. Naona mtoto analia.
Unataka kumpokea mjukuu leo? Uko tayari kumpokea mjukuu leo?
Are you ready to receive a grandson today?
Eh? Ninavyozungumza naona mtoto wako akiwa anataka kujifungua.
I see a daughter who wants to
Right now. Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Simama pale, simama pale. Naona fight, nataka ufungue moyo wako. Unataka Yesu akuponye. Eh? Wewe una matatizo kushinda watu wote.
Kabisa.
Kwa sababu ninasafiri mpaka mwaka 1932.
Amen.
Namuona babu akiwa anazaliwa.
Ndio. Ndio.
Naona mtu anazaliwa anaitwa Kasmir.
Babu yangu ya baba.
Kasmir.
Prophesy.
Kasmiri akiwa anazaliwa, baba yake wa Kasmiri aliitwa kama Kiwia.
Ni kweli kabisa.
Ninaondoka siku hapa naingia mpaka Kilimanjaro.
Kabisa ni kweli.
Nikifika Kilimanjaro, ninaingia sehemu inaitwa kama Uhuru something like that.
Ndio. Ndio huruma wewe.
Nikifika Uhuru Mawea, ninafika nyumbani kwa baba yako.
Ndio. Ndio.
Siku moja mbili tatu wiki iliyopita, ninakuona kaka zako wawili.
Ndio.
Ninamwona Kelvin, ninamwona mtu mwingine anaitwa Rodi.
Kabisa baba. Ndio, ni mdogo wangu ananifuata.
Prophesy.
Anaitwa nani?
Rigobert.
Rigobert.
Ndio.
Rigobert ana mke, Kelvin ana mke, lakini bado wanakaa nyumbani kwa baba yao.
Ndio. Ndio.
Wote wanakaa bado nyumbani kwa baba yao.
Kabisa ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Ninamwona Rigobert akivaliwa na mzimu wa Kasmir.
Ndio. Kabisa ni
Daddy.
Anachukua upanga.
kweli.
Ilikuwa siku ya Jumatano ya wiki iliyopita, akaenda kumkata kaka yake Kelvin na upanga.
Ndio. Amemkata kaka yake kidole. Yes, yes.
Namuona akiwa anamkata kwenye kidole.
Prophesy.
Na siku ya kesho naona akiwa anataka kumkata kichwa.
Amemkata kidole kubwa.
Kesho saa 7 mchana naona Robert amekata kichwa cha Kelvin.
Ndio, nisaidie baba, nisaidie.
Prophesy.
Yeah.
Woo!
Shout prophesy.
Prophesy.
Can I prophesy? You are not ready. You are not ready.
Hauko tayari, hauko tayari.
Ni kweli kabisa. Ilikuwa Jumatano. Ilikuwa Jumatano usiku, walikuwa wanagombana na wote wanaishi nyumbani na wake zao. Mdogo wangu akachukua panga.
Wanaishi, angalia, angalia, hii ni laana aina gani? Watu wote wameoa wanaishi nyumbani na wake zao. Kuna kufungwa alafu kuna kifungo ndani ya kifungo.
Amen.
Hello?
Ndio. Na mdogo wangu Rigobert akawa anataka kumkata panga la kichwani kaka yake ambaye ndo Kelvin Kiwia. Akamkata vidole viwili, ila hiki kimoja kimetolewa, hiki wakasema kinakaribia kutoka.
Kamkata.
Wakasema na chenyewe wanataka Ndio.
Jumatano ya wiki iliyopita. Uliniambia? Tuliwahi kuongea mimi na wewe?
Hapana, sijawahi kuongea. Hapana, sijakwambia chochote.
How do I know?
Naweza vipi kujua?
Kesho naona kichwa cha Kelvin King.
Naomba msaidie mdogo wangu mtumishi wa Mungu.
Power, prophesy.
Sema yeyote anataka kuua watu kwenye familia yangu,
Yeyote anataka kuua watu kwenye familia yangu.
receive fire.
Receive fire.
Roho ya mizimu na roho ya mauaji kwenye familia yangu leo itoweke.
Roho ya mizimu na roho ya mauaji kwenye familia yangu leo itoweka.
Ana.
Ndio baba.
Oh. Oh. Ay, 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 ay. Sema ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
No, mimi nimeshaenda kesho. Nimeshafika kesho. Nimeshafika kesho. Nimeshaona tayari Kevin amekatwa kichwa. Anasema na kisha mkata kichwa.
Saidie baba.
Huyu mwingine anasema bora na mimi mwenyewe nife.
Na amesema lazima ataua mtu.
Na asa anasema ataua mtu.
Ndio.
Baada hapo anasema bora niue na mimi bora niondoke. This is more than witchcraft.
Hii ni zaidi ya uchawi.
Kweli baba.
Familia nzima imefungwa.
The whole family is bound.
Kwa sababu namuona Kelvin
I see Kelvin
Ndio.
ana neema ya utumishi.
has the grace of
Kwa sababu
Kabisa baba.
the man of God.
ninaona neema ya utume ndani yake.
Ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ni mtumishi wa sana baba.
Anatumika. Kanisa, naona kanisa dogodogo.
Ni kweli kabisa.
Yuko na mchungaji anaitwa kama Samuel.
Kabisa.
Anatumika chini ya Samuel.
Ndio, ndio baba.
Sehemu inaitwa Rerwe, Rerwe, Rerwe. Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy. Woo!
Roho Bwana ananiambia hivi, Kelvin hatokufa na Lord hatokufa.
Ndio baba. Amen.
Familia yako inaenda kupona kuanzia asubuhi ya leo.
Amina baba.
Kama unaamini, shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive.
Simama, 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 simama. Wewe mwenyewe utakiwa ufe kifo cha ghafla. Kwa sababu ninaona maisha yako ni magumu. Sababu naona nao umefungwa.
Sana baba. Miaka zaidi ya 21 nateseka mpaka leo.
Unateseka. Leo ni mwisho wa mateso.
Amen. Asante baba.
Ninaiona nyota yako ikiwa inang'aa.
Asante Yesu.
Yes.
Ninaiona nyota yako ikiwa inang'aa. Naiona nyota yako ikiwa inang'aa.
Yes. Woo!
Receive.
Power.
Mwino, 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 mwino. Touch. You shall serve God.
Power.
Utamtumikia Mungu.
I cancel the spirit of death in your family.
Ninavunja roho ya mauti juu ya familia yako.
In the name of Jesus.
Jesus.
Baba, hicho umeshika nini? Usitoe, usitoe, usitoe. Usitoe. Ni CV. Haina haja ya kutoa. Mimi naweza nikaisoma humo ndani. I can read your CV inside.
Naweza nikaisoma CV yako ikiwa bado iko ndani.
Can I read your CV?
Niisome CV yako.
Shut fire. Baba, umelogwa, naiona hatima yako ikiwa iko kwenye kibuyu. Ninaona hatima yako iko kwenye kibuyu. Kwa sababu namba moja, sijui kama unanisikia baba.
Nakusikia.
Namba moja, elimu yako ulipoishia haukutakiwa kuishia hapo. Ninaona utakiwa ufike mpaka uwe na PhD. Lakini nakuona ukiwa unaishia kwenye diploma, something like that.
Ndio, ndio.
Baba naona haiko tayari. Can I prophesy?
Ndio. Niko tayari, niko tayari.
Baba, ninasafiri miaka ya nyuma. Sawa?
Sawa.
Ninaenda mpaka kwenye Biblia, nafungua Biblia, ninaenda kwenye Biblia. Ni nani anaitwa Belshazzar?
Betisha.
Belshazzar ni nani? Kwa sababu ninamuona Nebukadnezar akisema hautakuwa tena Belshazzar, utakuwa Daniel. Who is Daniel?
Daniel ni nani?
Eh?
Ni mimi hapa.
Ujui jina lako?
Ni mimi hapa.
Wewe ndio Daniel.
Prophesy.
Ninasafiri mwaka wa kwanza, ninaenda nyuma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mpaka mwaka wa 15. Miaka 15 nyuma, 2021 ukitoa 15, miaka 15 nyuma, unapata 2000 na ngapi? 2006. Tangu 2006 ninaona pepo lina kichwa cha nyoka linakutoa kwenye kazi kama hospitali. Unatoka hospitalini, linakutemia sumu usoni, linatema sumu kwenye CV zako. Tangu mwaka 2006 haukuwahi kupata kazi tena mpaka leo hii.
Ndio baba.
Prophesy.
Baba, naona hauko tayari.
Niko tayari, ndio maana niko hapa.
Ushawahi kufanya kazi hospitali?
Ndio.
Haya.
Prophesy.
Kwa sababu sehemu uliyokuwa unafanya kuna uhusiano na mambo ya ukimwi, au ulikuwa department ya ukimwi.
Ndio. Ndio.
Tangu hapo hujapata kazi tena.
Ndio.
Ukiomba kazi unakosa.
Ndio.
Ukiomba kazi unakosa.
Ndio.
Unaamini leo Yesu anaweza kukupa kazi?
Naamini.
Ninaona neema ya Mungu ikiwa inakupa kazi tena.
Jesus. Professor.
Hivi jamani, si nilisikia kwamba kuna uhaba wa madaktari. Inakuwaje daktari anakosa kazi? Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Leo ninakuombea miezi mitatu haishi unakuwa upo kazini.
Amina.
Kilichokuchukua miaka 15 kinaenda kutimia ndani ya miezi mitatu.
Amina.
Njoo, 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 njoo. Leo nakuombea unaenda kupata kazi baba.
Professor.
Baba, wakati nakuombea nakuona ukiwa pale mbele kwa kijana Joshua. Joshua. Joshua, unafahamiana na mzee? Unafahamiana na mzee? Usitoke hapo. Simama hapo hapo. Haufahamiani naye. Shika hiyo fimbo uliokuwa umeshika. Usiache. Piga chini. Piga chini. Piga kwa nguvu tena. Kuna connection gani na pale?
Sijui kwa kweli.
Hujui?
Sijui.
Piga tena ataelewa. Piga tena ngoma hiyo. Babako anaitwa nani?
Athumani Ngoma.
Baada ya leo unaenda kupata kazi tena. Nyosheni mikono yenu kwake, nyosheni mikono yenu kwake. Sema Baba wa mbinguni. CV nataka ubadilishe. Kwa sababu naiona CV yako haijakaa professional. I want you to change your CV.
Nataka uibadilishe CV yako.
I think you can agree with me now. Kabla hata sijaifungua, I want you to change your CV.
Nataka ubadilishe CV yako.
Nataka uandike current CV.
Nataka uandike CV ya sasa hivi.
Hii inakuja mbele, hivi inakuja nyuma. Amen. Baba, shika. Ninaamuru apate kazi. Kwa jina la Yesu. Sema kibuyu kipasuke. Kibuyu kipasuke. Apate kazi. Unaamini baba? Piga magoti. Baba, I pray in the name of Jesus.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
Kila sumu iliyokuwa imemwaga kwenye kazi yake, ninaamuru hiyo sumu itoke. Daniel akapate kazi. Daniel akapate kazi. Daniel akapate kazi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwanzo ulikuwa Belshazzar. Hata Daniel mwanzo aliitwa nani? Belshazzar. Lakini baadaye akaitwa nani? Daniel. Naye ndio utaanza kuona Daniel. Roho ya Daniel ikatembea na wewe. In Jesus.